Ni katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane kwa mwaka 2023 na tuko katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na hapa niko katika banda la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSSF, ambapo mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma CPA Hosea Kashimba atatembelea wadau, ambapo atatembelea banda la Azania Benki, lakini pia Wizara ya Fedha pamoja na BOT. Nia kubwa ni kusikiliza mawazo alionayo, ama pia kama kuna changamoto basi kuweza kuijibu. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza nitoe shukurani nyingi kutoka kwenu Wizara ya Fedha kwa namna ambavyo mna facilitate ulipaji wa michango. Hapo mwanzo tulikuwa tunapokea 5% kutoka kwenu na 15 tunazipokea kutoka kwa waajiri. Lakini toka mwaka juzi tunapokea asilimia zote 20. Zimerahisisha sana ukusanyaji wa michango, na sasa gaps kutoka kwa waajiri, kutoka kwa michango inayotoka kwa wafanyakazi sasa imekuwa ni historia. Ninaamini hata kwenu ni hivyo hivyo, kwamba tunaamini kwamba ukiingia kwenye bank, kwenye statement yako kama mwanachama utakuta huna gaps, sababu michango imekuja na tumereconcile kwa wakati. Nitaka nitoe shukurani zangu za dhati hizi mnifikishie kwa Katibu Mkuu na Waziri wa Fedha kwamba PSSSF tunaendelea kushukuru sana kwa hatua ambazo serikali ilichukua kutuletea michango yote 20% moja kwa moja kutoka kwenye source. Asanteni sana. Na kiacha hayo sasa tusikie kutoka kwenu kama wanachama wastaafu watarajiwa.
Changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba mtu ametoka kujifungua, lakini pia mnakuwa mnahitaji dokumenti nyingi kutoka ofisini kwake. Wakati kipindi hicho kuna mtu ametoka kujifungua labda kwa operation au amejifungua kawaida, ule muda mwingi anahitaji kukaa na mtoto wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mtu tayari kwenye mifumo yenu inasoma anachangia, inamaanisha hamuhitaji zile dokumenti nyingi sana kutoka kwa mwajiri wake. Nilikuwa naomba mtupunguzie ile kero.
Hata sisi tuliyaona na tumesharekebisha. Sasa hivi usumbufu ni mdogo mno, yani kama unakaribia ongeza tu speed, ongeza tu speed, ongeza tu speed, mafao tunalipa kwa wakati haraka bila kusumbua tena. Na utajaza mahitaji yako online. Ukiwa hata unatoka tu leba pale, andika, tujazie pale online kupitia simu yako, tutapokea na tutaanza kuprocess baada ya mwajiri wako kuyaendorse kuja kwetu. Tunakwenda kurahisisha sana swala la ulipaji wa mafao kuanzia mwezi huu, kwamba sasa hatutajaza fomu. Utaingia online, utakuta fomu yako mle, jaza mahitaji yanayotakiwa pale, mwajiri ataiona na kuiendorse kuja kwetu, tuta process, tutakutana na mzigo kwenye account. Hiyo ndio process ambayo tumeifikia. Nataka tuondoe usumbufu wote kabisa. Mwanzo tulikuwa na wasiwasi wa unajua ujanja ujanja wetu wa Swahili. Kwa hiyo unajaribu kuona kuna watu wameforge pamoja na document zote zile, kuna watu walikuwa na forge.
Ila maoni yangu mimi yalikuwa ni kwamba kwenye swala la mafao, tunajua kwamba mafao mtu anapaka anapofikia miaka 55 aidha astaafu kwa hiari au miaka 60 ile ambayo ni kwa lazima. Sasa sisi, mimi nilikuwa natamani sana siku zote nilikuwa nasema kwa nini tunakuwa na mifumo ambayo ina encourage mtu kuendelea kukaa ndani ya mfumo kwa muda mrefu. Mlio sasa hivi tunakuwa tuna changamoto sana, tunasema kwamba hakuna ajira. Ukienda mtaani ukiwa unasema watu wajiajiri, wanakuambia mbona wewe umeajiriwa? Umeona? Lakini sisi tuna mifumo ambayo ina encourage mtu akishafika miaka 40 au 45 hawezi kuondoka kwenye mfumo wa serikali, anakuwa anasema labda lazima nifike 55 at least nichukue kile kinua mgongo changu. Sasa mimi nilikuwa natamani PSSSF tuje na mfumo ambao at least mtu anapofikia kuanzia miaka 40 awe ana uwezo wa kuquit na akapata mafao yake.
Hili inaweza kuhitaji muda kidogo kulielezea ili ulielewe vizuri. La kwanza ni mfumo wenyewe. Utaratibu wa pensheni sio utaratibu wa akiba. Hii lazima kwanza tukubaliane kama wataalamu kwamba hapa hatuweki akiba. Ingekuwa ni akiba, yes, kwamba jamani naondoka na 40 nipeni akiba yangu. Huu ni mfuko wa pensheni ambao unalenga, ni mfumo wa kiinsurance. Unatibu janga la kustaafu, kwamba huyu mtu amefanya kazi akiwa analipwa mshahara na mwajiri wake, siku ameondoka kazini ataishije? Ndio mifuko ya pensheni inaingia hapo kujibu tatizo hilo kwamba okay, kama alizoea kuishi kwa mshahara na hawezi kufanya biashara, na labda tu ili kuwekana vizuri, sio wote wafanyakazi wanaweza kuwa wafanyabiashara, hasa kwa mfumo tuliolelewa wa kupokea mshahara kila mwezi. Actually Tumeonyeshwa njia ya kuishi ya mshahara wa kila mwezi. Ndio maana utakuta watu sasa wako relaxed, wanajua mimi napata mshahara kila mwezi. Sasa huyu mtu akiondoka kazini, asipopata mshahara mwezi wa kwanza, wa pili, anazimia kwa sababu amezoea. Na pengine wako watu wachache wenye uwezo wa kufanya biashara kama huyu ndugu yangu hapa, kwamba nikipata milioni 20 nitazungusha, nitapata fedha zaidi ya hapo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mifumo iliyojengwa haikujengwa ku withdraw, haikujengwa kutoa fedha, imejengwa kutengeneza mfuko wa pamoja wa kukuwezesha kukulipa pensheni mpaka utakapoondoka duniani. Life expectancy imepanda. Sasa hivi watu wanaishi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwamba pengine nitakufa mapema. Hapana. Tuna pension ana miaka mingapi? Karibu 100 sasa. Nadhani tutampa zawadi hivi karibuni. Anaishi, tunampa monthly pension. Yupo. Na tunalipa lump sum kidogo, alafu inayobaki tunalipa kila mwezi ili kuwezesha kuwa na monthly pension kubwa. Tukitoa lump sum kubwa sasa, monthly pension inakuwa ndogo. Kwa mfano, ukipewa lump sum inayozidi asilimia 33, maana yake monthly pension yako imeathiriwa kwa kiasi kikubwa. Utakuta sasa unapopewa lump sum ile na huna uwezo wa kufanya biashara, tuna experience, tuna walimu tulikuwa tunawapa hela, anachukua milioni zake 80, anaona nyingi kwa sababu hajawahi kushika hizo fedha. Anapita mtoto wa shangazi anampa 300,000, anampita nani anampa 500,000, anaanzisha ujenzi wa nyumba. Inafika mahala 80 ile inaisha, nyumba haijaisha. Monthly pension ni ndogo sasa, imebaki 200,000. Hawezi kuishi. Kwa hiyo pressure, wengi walipotea kwa namna hiyo. Waliokuwa wakipokea lump sum kidogo walipata monthly pension kubwa, wanaishi. Kwa hiyo mnaweza kufanya research tu isiyo ya rasmi, kaangalia waliokuwa kwenye mashirika ya umma na waliokuwa kwenye central government, alafu angalie. Hiyo ni research isiyo rasmi. Utakuta kwamba anayepata monthly pension kubwa anaishi kama vile yuko ofisini, kwa sababu kila mwisho wa mwezi kuna watu wanapata monthly pension milioni 3, kila mwisho wa mwezi anachukua milioni 3 yake, ana uhakika wa kulisha familia yake, wako wawili watatu tu nyumbani, wengi watoto walishajitegemea, wanaishi tu vizuri kabisa. Kwa hiyo to me ni mfumo, lakini wazo wanalolisema sehemu zingine wana create foul inaitwa la partial withdrawal, kwamba mfuko ukiwa stable unaweza kuruhusu mtu katikati pale amekaribia kustaafu, anaweza akachukua sehemu ya mafao yake kufanya kitu fulani, kujiandaa kustaafu. Hiyo inawezekana baada ya kufanyiwa actuarial evaluation nzuri, ikakupa matokeo ambayo ni positive, unaweza ukafanya hivyo. Na kama unavyosema dunia inabadilika, hatuwezi kulala. Nachukua mawazo haya tuendelee kuyachakata kuona namna ambavyo mwanachama wetu atakuwa na amani akiwa akiendelea kufanya kazi. Lakini tusi encourage kutoka mapema. Ukichagua route ya ajira alafu ukaruhusu watu kuondoka katikati, una create instability kwenye mifuko hii ya hifadhi ya jamii. Inaishi kwa kuchangia, ni ukisipofanya hivyo inageuka kuwa desi, na ikiwa desi inakuwa hatari sana. Kwa hiyo mifuko hii lazima ilindwe kwa framework ya kisheria inayotuwezesha kuifanya iwe sustainable kwa kizazi kijacho. Na unaweza kaona kule Ufaransa inavyoleta shida ni mifuko hii ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo lengo lake ni tuiweke ifanye iwe stable, kila mmoja anayechangia sasa aone hakika akistaafu akute chake kipo. La sivyo kuna hatari ya sisi tunaokaribia kustaafu tukapata, alafu wale mnaokuja mkakuta hakipo. Sasa nadhani vijana ndio muwe makini zaidi kuhakikisha stability ya mifuko ipo ili utakapostaafu ukute fedha yako ipo
Mwanachama aliyekuwa kwenye mfuko mwingine kuhamishwa kuja kwenye mfuko mpya.
mpya. Sawa. Taarifa zote za wanachama tunazo kwenye mfumo mmoja sasa. Hatuna wanachama wa PPF wala wa GPF wala wa PSPF. Tuna wanachama wa PSSSF. Kwa hiyo maanake tulilink, tuliunganisha taarifa zote tukaziweka kwenye mfumo mmoja. Tuna taarifa hata za wale ambao walihamia NSSF tunazo, na tunajua hasa huyu baada ya kutoka hapa alienda NSSF. Hata wakati wa kulipa tukisearch jina lako itatuambia kama pia unachangia NSSF, tutaona kwenye mfumo. Kwa hiyo hata mifumo yetu tunazungumza ya mifuko yote miwili. Lakini la michango kuwa na gaps, ukishaliona hilo Unaweza ukatutaarifu sisi, lakini mwajiri wako ambaye anatakiwa kutuletea mchango msumbue. Ndio kazi za watu wa administration, kwamba bwana, michango yangu hamjapeleka. Yeye ndo akuhakikishie kwamba ametuletea ili tuangalie kama ni tatizo ni reconciliation. Lakini vizuri zaidi ukiwa ofisini, ni washauri ndugu zangu, ukiwa ofisini unasikilizwa kuliko ukiwa nje ya ofisi. Kwa hiyo ni vizuri umsukume mtu wa administration mapema turekebishe kuliko ukitoka nje. Ukitoka nje utakuwa unaonekana kama msumbufu tu. Huyu amestaafu bado anakuja kuja hapa. Tunataka tufanye seminar na watu wa administration, tuwakumbushe hilo kwamba bado huyu mtu kwetu sisi ni mwanachama wetu, tuendelee kumhudumia basi, tushirikiane. Alikuwa naye anawasave kama mtumishi wenu, tusimwache sasa ahangaike kule mitaani. Kwa hiyo hilo tufanye hivyo, tusaidiane kufanya hivyo.
Naam, huyo ni CPA Hosea Kashimba, mkurugenzi mkuu wa PSSSF, ambapo anakamilisha ziara yake kwa kuzungumza na wadau. Kama nilivyokuambia toka awali, ametembelea Wizara ya Fedha, BOT, Azania pamoja na wengineo. Nia na madhumuni tu kujua mawazo alionayo, lakini pia kama kuna changamoto basi kuweza kuijibia mawazo hayo ambayo changamoto wadau hao walioweza kuielezea. Ndalini Media, popote tunakufikia.